Naitwa Joyce Endiry, ni mkurugenzi wa taasisi ya Girl Guide Organization GGO, inajihusisha na masuala ya kupinga ukatili wa jinsia katika jamii. Nikiongelea maana ya ukatili, ukatili ni kitendo cha mtu kumfanyia mtu mwingine tukio ambalo linaweza likamletea yule mtu mwingine madhara kama majeraha, kifo, maumivu, msongo wa mawazo na vitu vingine ambavyo vinamsababishia yule ambaye ametendewa ajisikie vibaya zaidi. Na tukiongelea ukatili, kuna aina nyingi sana za ukatili, ila watu wengi wamebezi sana, anajua labda ukatili bwana, labda ni kupigwa, lakini kuna aina nyingi sana za ukatili. Kwa haraka haraka tu tukisema aina za ukatili, kwanza unakuta kuna ukatili wa kimwili ambao ndio huo mtu anapigwa, lakini kuna ukatili wa kingono ndio huo ambao mtu anaweza kawa anabakwa au labda kulawitiwa, ukatili wa kingono. Lakini kuna ukatili wa majumbani ambao majumbani humo ndio mtu anapigwa, lakini ndani humo humo mtu anapigwa au walemavu wanafanyiwa vitendo vya ukatili, wazee wanafanyiwa vitendo vya ukatili, watoto wanafanyiwa vitendo vya ukatili. Huo ni ukatili wa majumbani. Lakini pia kuna ukatili wa kisaikolojia ambao unaweza ukampelekea mtu akajisikia vibaya akakosa hata usingizi, na mwingine mpaka kuamua kwa hili ambalo labda nimefanyiwa, hapana, bora nijiue. Kwa hiyo ukatili wa kisaikolojia unaharibu moja kwa moja, yani ile niseme akili ya mtu, na inamfanya yani awe na mawazo na stress, ndio inampelekea msongo wa mawazo. Lakini pia kuna ukatili wa mila na desturi ambao mara nyingi tunaongelea, kuna baadhi ya makabila bado wanaendekeza mila za kizamani, kwa mfano kufanyiwa female genital mutilation ambayo tunaita ukeketaji kwa watoto wa kike, ule ni ukatili. Lakini pia tunaangalia mila na desturi ambazo zimepitwa na wakati sasa, kwa mfano ndio hivyo vipigo, bado kuna mila zinaruhusu wanawake wapigwe katika makabila fulani. Kwa hiyo hivyo vyote tuna sema ni ukatili. Kwa hiyo kuna aina nyingi sana za ukatili, na tukiangalia, lakini pia kuna ukatili ambao wakati mwingine ndio huo unapelekea sasa madhara kama mimba za utotoni. Mimba za utotoni zinaweza zikatokea ambapo mtoto chini ya miaka 18 anaweza akafanyiwa ukatili sasa wa kingono ambao unaopelekea mtoto yule kupata ujauzito. Na tukiangalia ukatili huo wa kingono sasa hivi ni tatizo kwa watoto wa kiume. Watoto wa kiume sasa hivi ndio wapo katika hatari kubwa sana, wanafanyiwa sana vitendo vya ukatili hususani kulawitiwa. Na hii watoto ambao wanaindwa sana ni wale wa shule za msingi. Kwa kweli tatizo ni kubwa, na sijajua ni kwa nini sasa hivi hili tatizo limeibuka kwa watoto wetu wa kiume. Watoto wanafanyiwa vitendo vya ukatili, watoto wanadanganywa kwa vitu vidogo. Labda mtoto anaitwa tu njoo chukue labda njoo chukue biskuti au njoo chukue juice, njoo chukue 200, njoo chukue 500. Sasa mtoto wakati labda anatoka shule anapoitiwa kitu kama kile na mtu mzima labda au dereva bodaboda, mtoto anajua labda anko kaniona nimechoka nini, ngoja niende nikachukue. Kumbe yule mtoto anapoenda kuchukua, yule mtu anatengeneza mazingira sasa ya kuona huyu mtoto nimzoee na yeye anizoee, mwisho wa siku niende nimpeleke sehemu fulani nikamfanyie vitendo vya ukatili. Mfano mzuri tu, nililetewa kesi moja maeneo ya hapo Tiptop. Mama amenipigia simu na kuniambia mtoto wake amefanyiwa vitendo vya ukatili, amelawitiwa na dereva bodaboda. Lakini yule dereva bodaboda akawa amemlawiti yule mtoto kwa mara nyingi, anaenda shuleni, anamchukua na pikipiki, anampeleka kwenye jumba bovu ambalo liko hapo maeneo ya Manzese, Manzese Ukombozi, anamfanyia hivyo. Umeona, siku nyingine anampa juisi, mtoto anarudi nayo. Sasa hiyo siku mama akamuuliza, hivi juisi wewe kila siku narudi unapewa na nani? Akasema siwezi kukwambia. Mama akasema utaniambia. Akapigwa mtoto akasema napewa na mtu fulani. Unapewa juisi kwa sababu ya nini? Ni nani wako? Ndio mtoto kusema ananipata shuleni, ananipeleka kwenye jumba bovu, ananifanyia hivi na hivi. Ha, ndio iko hivyo eh. Mwangalia mtoto, mtoto hata ni wa kiume. Umeona? Kwa hiyo ile inaonyesha ni namna gani jamii tunashindwa kujitambua. Wewe kama mtu mzima dereva bodaboda tayari una akili zako za kutafuta hela. Yule mtoto mdogo unakwenda kumrubuni kwa kitu kidogo, unaenda kumfanyia vitendo vya ukatili, hiyo inakuwa sio sawa.
Sio sawa kabisa. Lakini mbaya zaidi, yule mama ameendelea kuniambia kwamba yule mtoto amefanyiwa vile vitendo na watu wawili tofauti, na yule mtu alikamatwa akapelekwa polisi hapo akaachiwa. Na ndio maana mimi juzi tulikuwa katika maadhimisho, ombi langu niliweza kuambia polisi ngazi ya juu kwamba jamani, tunachoomba sasa hivi mtu akikamatwa asiachiwe, kwa sababu mtuhumiwa wa ukatili anapokamatwa akiachiwa anaweza kuharibu ile kesi. Mimi nakumbuka hata nilivyosoma tuliambiwa kabisa kwamba kuna baadhi ya kesi hawatakiwi watu kutoa dhamana. Ile dhamana inamfanya yule mtu aende kule akatengeneze mazingira na kuharibu ile kesi, labda kama ndivyo anaweza akaenda pale anawaomba msamaha wale ambao wamewafanyia, jamani, ndivyo mimi nimekosa, yasiendelee mbele, yaishe, mimi jamani nitatoa gharama yoyote. Kwa hiyo yule mtoto ambaye amefanyiwa kitendo cha ukatili hapati haki yake, na ukizingatia hali ni ngumu. Wapo nao wazazi ambao wanakubali kupokea pesa kutoka kwa watu wanaofanya vitendo vya ukatili kwa watoto ili kesi ziishe. Zipo familia ambazo zinakaa zinamaliza kesi nyumbani. Umeona kwamba bwana, familia hii na hii basi, unafikiri tena kesi kama hii ikienda mbele ndugu yako itakuwaje? Hizo kesi ambazo zinaishia nyumbani mara nyingi ni watu ambao hawajielewi. Hivyo mtoto ameshaharibiwa, mtoto ameshabakwa, mtoto amesharawitiwa, mtoto ameshatoa mimba, eh? Wewe mzazi unaweza vipi kupokea pesa? Ina maana unauza haki ya mtoto wako kweli? Kwa hiyo jamii pia ijitambue, na ndio maana sasa hivi tuna malezi ya pembe tatu, kwa maana ya kwamba mzazi ndio namba moja na mlezi, umwangalie mtoto wako katika mazingira, lakini namba mbili, jamii kwa ujumla na jeshi la polisi uangalie watoto, lakini namba tatu, mwalimu kule shule, kwa sababu wapo watu wanachukua watoto shuleni. Kwa hiyo mwalimu nawe uwe na uthibitisho, je, huyu mtu anayemchukua kweli ni ndugu yake? Lakini mbaya zaidi wanawachukulia getini. Kwa hiyo mwalimu ndani hajui kama mwanafunzi anachukuliwa na nani. Wakishatoka pale getini, mwalimu anajua watoto wanaenda nyumbani, kumbe kuna maharamia ambao wanawachukua watoto wanaondoka nao. Kwa kweli ni tukio baya sana, ni vitendo vibaya sana. Hivyo tunaomba sana sana jamii, jamani, tubadilike jamii, tusisite kutoa taarifa. Usiogope kusema kwamba huyu anafanya vitendo hivi, tusiwalinde wahalifu. Jamani, leo imemkuta mtoto wa mwenzio, kesho itakukuta mtoto wa kwako. Kwa hiyo yani hawa watu tusipowakazania na kuwafichua, kwa sababu mtu kama ana tabia yake ana tabia yake. Leo hii kaja kambaka huyu kamlawiti huyu, kesho anaondoka anaenda sehemu nyingine anafanya vitendo hivyo hivyo. Na hii nilipofanya utafiti kitaaluma, mimi ni mtangazaji, ndugu mwandishi. Sasa siku moja nilirusha kipindi, nilikuwa pale studio, nikauliza jamani, hivi kwa nini wimbi hili la ulawiti linaongezeka? Kuna msikilizaji mmoja ametoka Morogoro akaniambia hivi, unajua sasa hivi bana, hawa waganga kienyeji wanatudanganya. Madam, mimi mfano niliambiwa kabisa, ili uweze kufanikiwa kupata abiria wengi lazima ufanye kitendo hicho na mtoto. Nikamwambia afu ukafanyaje? Akaniambia mimi kwa kweli nikakataa, nikaona hii sio sawa. Na ndio maana unakuta sasa hivi hili wimbi linazidi, mtu anaendesha bajaji, mtu anaendesha bodaboda, badala ya kumtegemea Mungu wake na kuona kwamba kweli mimi nitapata kwa kadri Mungu atakavyonijalia, lakini anatumia kufosi kwa kitu ambacho sio sawa. Anaenda kwa mganga kienyeji, anamdanganya ukalawiti mtoto. Na ndio maana sasa hivi hili wimbi linazidi. Mfano mzuri si ndio huyo mtoto nilokuambia? Inakuwaje madereva bodaboda wote wawili wamlawiti yule mtoto? Kwa sababu ameona mazingira yake yule mtoto yameruhusu, anapatikana kwa urahisi. Kwa hiyo ndio maana wanafanya hivyo. Ndio maana tunaiasa jamii wote wote tupige kelele. Yaani hili wimbi la ukatili peke yangu mimi siwezi, polisi peke yao hawawezi, mzazi peke yake hawezi, ila jamii kwa ujumla, viongozi wa dini peke yao hawawezi, hawawezi, kwa sababu kiongozi wa dini anahubiri anakwambia jamani, haya mambo vibaya, lakini mtu anarudi nyumbani anafanya tena mbaya zaidi. Siku hizi wa baba ambaye mwingine anamfanyia hivyo mtoto wake mzazi, lakini wa baba hawa ambao wakufikia nao pia changamoto sasa hivi, kwa sababu anaona labda huyu, kwani mimi nimemzaa eh? Yuko tayari kumlawiti mtoto wake ambaye ni wa kufikia, yuko tayari kumlawiti mtoto wake ambaye labda ni wa kumbaka mtoto wa kike na kumpa mimba kwa sababu tu hajamzaa. Kwa hiyo jamani, akina mama, ombi langu msiwatetee sana wanaume zenu. Ukisema kwamba hapana, mume wangu hawezi kufanya hivyo, mtoto wenyewe tu. No, mama unakosea. Mpe uhuru mtoto wa kuongea, na wewe ndio unatakiwa uwe nyuma kumwangalia mtoto wako, na ukae ukijua kwamba huyo baba sio mwanaume. Kama kweli angekuwa mwanaume anayejielewa, asingeweza kumbaka mtoto au kumlawiti mtoto. Sasa wewe unapendelea kumtetea. Kuna mama mmoja amefanyiwa hapo jirani tu huu Manzese, Mtoto wake amefanyiwa na baba wa kupikia, mama anakataa kata kata, nilienda nimekosa ushirikiano. Hapana, mimi mume wangu hawezi kufanya hivyo. Kivipi sasa? Na mtoto ndio anakwambia, na mtoto ndio huyu kaharibiwa, mume wangu hawezi, labda akafanyiwa na mtu mwingine, mfanye tu upelelezi. Mume wangu hawezi kufanya hivi. Nyinyi wanawake mwache kuwatetea wanaume zenu ambao wana tabia mbaya ya kuwalawiti watoto na kuwabaka watoto na kuwapa mimba watoto zenu. Mnatakiwa mkemee. Huyo sio mwanamume. Ukiona mwanamume anafanya hivi, yani anadharau, yani anakudharau wewe mpaka amepitiliza. Lakini jambo lingine ambalo mimi silipendi katika jamii lipo, ukatili huo huo. Kile kitendo cha baadhi ya wanawake kuwatelekeza watoto wadogo kwa kina baba, mimi kwa kweli kinaniuma. Mtoto ananyonya. Hmm? Nimekutana na kesi, baba amemlea yule mtoto toka ana miezi 8. Sasa miezi 8 mtoto ananyonya, wewe mama unawezaje? Unakuwa na moyo gani kama sio huo ni ukatili? Wewe mwenyewe unaanza kumtelekeza mtoto kwa baba, baba ana ziwa la kumnyonyesha hana. Wewe umemwacha mtoto pale, maskini ya Mungu analia, hujui mtoto huyu anaishi vipi. Jamani, huo ukatili hapana. Wanawake tuache ukatili, na ndio maana sasa hivi tunamwomba waziri kwamba mwanaume akitelekeza mtoto inakuwa kesi, naweza hata akapelekwa mahakamani. Ametelekeza mtoto, ameshindwa kumpa matunzo mtoto. Je, hawa wanawake ambao wanatelekeza watoto wanapewa adhabu gani? Sijaona. Kwa hiyo ndio maana sasa tunatamani iwepo sheria iwabane wanawake ambao wanatelekeza watoto bila sababu zao za msingi, na hata kama una sababu ya msingi, basi kuwepo na utaratibu. Jamani, mimi naondoka, labda kuna sababu hii na hii na hii, kwa hiyo naomba huyu mtoto abaki kwa mwanaume, lakini kuna ndugu zangu watakuwa wanakuja kumchukua, watakuwa wanakuja kumwangalia, eh? Lakini wewe unamsusa. Ugomvi wenu baba na mama unawaathiri sana watoto, na ukiangalia watoto wengi ambao wanafanyiwa vitendo vya ukatili ni wale ambao wanaishi katika familia ya mzazi huyu mmoja, aidha baba peke yake au mama. Najua utaniuliza kwa nini iko hivi. Mama kama ameachiwa watoto au mtoto peke yake, lazima sasa apambane, ajue kwamba huyu mtoto ataishi vipi, huyu mtoto atakula nini, nifanyaje hapa? Mama anamwacha yule mtoto nyumbani, labda na majirani, majirani wenyewe labda ni wale ambao hawaeleweki, majirani wenyewe ambao sio wale wa kuangalia watoto, sio majirani wema. Mwisho wa siku mtoto yule anatembea anafanyiwa vitendo vya ukatili kwa sababu mama alikuwa hayupo, hakuwajibika katika kumwangalia mtoto wake, alikuwa anatafuta riziki. Na baba naye kadhalika, ambaye anaachiwa mtoto vile vile, baba anatoka anaenda kutafuta mtoto, labda akatoka shule karudi pale, hamna mtu, baba yuko kazini, mtoto yule ni rahisi sana kufanyiwa kitendo cha ukatili, kwa sababu nataka nikwambie, mtu yeyote anayefanyiwa vitendo vya ukatili kuna vitu vitatu. Kwanza, kuna yule mtenda, lazima awepo mtenda wenyewe atukio anayetenda, lakini mbili, mtendewa; tatu, mazingira. Kwa hiyo ukiweka mazingira yako vizuri kwa mtoto wako, hauwezi kufanyiwa vitendo vya ukatili. So mazingira hayaruhusu, hata yule mtenda ukatili ataogopa kwamba hapa nikijidai kuingia hapa ninaweza kufanyiwa vitendo vya ukatili. Kwa hiyo jamii, wazazi, tunatakiwa tuangalie mazingira rafiki ya kuacha watoto ili wasiweze kufanyiwa vitendo vya ukatili. Ndio maana tunasema mlinde mtoto awe salama.